Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo nipo katika mwendelezo wa elimu ya shikeli na buruji namba 8. Endelea kutazama ujifunze zaidi.
Herufi namba 2 au herufi B. Umeelewa eh? Haya, shikeli zetu ni hizi hizi ambazo wewe unazoziona hapa. Shikeli ya kwanza ni hii hapa, tunaiandika. Kwa hiyo vyovyote utakavyoandika, uandike hivi au uandike moja moja, vyovyote utakavyoandika sawa sawa, najibu. Kwa hiyo inakuwa hivi: bahati yako itachukuliwa na mwingine. Umeelewa eh? Kwa hiyo mtu ameshakuja na ana maswali yake 16. Ana maswali yake 16 na swali lake la 16 na ndi swali la pili katika maswali 16 anauliza, nitafanikiwa katika jambo hili? Swali la kwanza tumeona majibu yake, ninachokitaka nitakipata. Swali la pili linauliza nitafanikiwa katika jambo hili? Kwa hiyo ndio jambo lenyewe ni hili ambayo ni namba B, ambayo ni namba 2. Kwa hiyo ikitokea umepiga katika shikeli zako hizi na swali lako la pili, alafu imetoka herufi hii ya kwanza kabisa, herufi ya kwanza kabisa. Kwa hiyo ikitoka herufi hii ya kwanza ambayo ni herufi B, ambayo ni herufi B ambayo ndio baba. Kwa hiyo ikitoka herufi hiyo na imetoka shikeli hii hapa ya kwanza kabisa, shikeli hii ambayo shikeli hiyo sasa ndio jibu lake ili hapa, unamwambia bahati yako itachukuliwa na mwingine. Kwa hiyo akija, ustaze, mimi bwana nimeomba kazi sehemu, umeona bwana je, nitafanikiwa kuipata ile kazi? Umeona? Kwa hiyo unamwambia kabisa hiyo bahati yako, yani hiyo kazi ambayo ulioiomba hiyo na umeahidiwa kweli utapatiwa, lakini itachukuliwa na mwingine, utafanyiwa hujuma. Si unanielewa? Tunakuja shikeli namba 2 ambayo ni hii hapa. Umeona? Kwa hiyo ukipiga katika shikeli yako ama jedwali lako na umeuliza swali la pili ambalo swali hilo lina maana nitafanikiwa katika jambo hili. Kwa hiyo hilo nitafanikiwa katika jambo hili ndio unamwambia hizo tamaa zako hizo zipo, ila achana nazo kwa sasa hivi kwa sababu hazitofanikiwa. Umeelewa eh? Kwa hiyo ikitokea shikeli hii, tunakuja shikeli namba 3. Kwa hiyo ikitoka shikeli hii maana yake utapata ukarimu kutoka kwa mtu. Umeona? Tunakuja shikeli nyingine. Kuna maadui wanataka kukuua. Katika hali ngumu sana ataachiwa huru. Mgonjwa atapona. Utapata mtoto wa kiume mkarimu. Hapo hii ndoa utakuwa mwenye bahati. Mahaba haya yanatoka ndani ya moyo.
Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu utasafiri na utafanikiwa. Kuwa makini na marafiki. Utapata kitu pasi na matarajio. Mahaba yapo na huu ndio muda wake wa kushamiri. Makazi yako sio hapa, unaandaliwa makazi. Na shikeli ya mwisho ambayo ni hii hapa, hii kitakuja kuwa na subra, kitakuja kuwa na subra. Kwa hiyo sasa, kwa ufafanuzi zaidi ambayo umeshaona hapa, hii namba 1, hii namba 2, sawa sawa, eh? Kwa hiyo mtu ameshakuja na kukuuliza swali namba 1 ama swali namba 2. Namba 1 tushachambua, namba 2 ambalo namba 2 ni hii hapa, hii hapa ambayo nitafanikiwa katika jambo hili. Kwa hiyo nitafanikiwa katika jambo hili ambalo ndio hii hapa. Kwa hiyo mtu ameshakuja akakuuliza kwamba babwe, mimi bwana nataka kazi, je itakuwaje? Kwa hiyo ndio unamwambia bahati yako itachukuliwa na mwingine, nataka kuolewa. Huyo mume atakayetaka kukuoa wewe atamchagua mwanamke mwingine, ina maana na wanawake zaidi ya mmoja, kwa hiyo atamchagua mwingine. Akija hapa, hiyo tamaa zipo, ila achana nazo kwa sasa hivi. Ikija shikeli hii utapata ukarimu kutoka kwa mtu. Hizi shikeli inatakiwa uziandike. Lakini pia ikija hii kuna maadui wanataka kukuua. Ikija hii katika hali ngumu utaachiwa huru. Katika hali hii mgonjwa atapona. Ikija shikeli hii utapata mtoto wa kiume na mkarimu. Ikija hii ndoa utakuwa mwenye bahati. Ikija hii mahaba haya yanatoka ndani ya moyo. Ikija hii kwa nguvu za Mungu utasafiri na utafanikiwa. Ikija hii kuwa makini na marafiki wako wao. Ikija hii utapata kitu pasi na matarajio. Ikija hii mahaba yapo na huu ni muda wake wa kushamiri. Ikija hii makazi yapo, si hapa unaandaliwa makazi mapya. Ikija hii kitakuja kuwa na subra. Kwa hiyo mfano mfupi wa shikeli yetu ni hii hapa, ambayo shikeli hii ndio jibu letu hili hapa, ambalo jibu hilo ndio tumeuliza katika maswali haya hapa, hili hapa. Kwa hiyo maswali yoyote haya likiulizwa wewe, kwa vile mpaka sasa hivi tumechambua maswali mawili, yani haya hapa tumeapa majibu yake mawili. Kwa hiyo unaangalia ikitokea shikeli hii aidha katika jibu hili au hapa au kokote. Kwa hiyo wewe unaangalia tu shikeli hii iko wapi, ina maana shikeli hii hapa, hii unaangalia katika hapa iko wapi, unatafuta chini na mkato hii hapa. Kwa hiyo kama ni hii hapa, wewe unaangalia katika mpangilio wako huu wa herufi, imekuja herufi gani? Kwa hiyo kama hapa imekuja herufi swadi, unanielewa? Ni kwenye swali la kwanza imekuja herufi swadi. Kwa hiyo swali la kwanza imekuja herufi swadi ambayo ni huyu hapa, sawa eh? Tab imekuja herufi swadi. Kwa hiyo unaangalia ambazo swadi hiyo ni ipi. Shikeli hii imetokeza hapa, Sawa sawa, ni iko wapi maana yake? Kwa unaitafuta katika hizi shikeli ambayo ni hii, unatafuta hapa, ambayo ni hii hapa, hautosafiri. Lakini hautosafiri imetoka kwenye nini? Kwenye swadi, ambayo hii hapa swadi. Kwa hiyo kama swadi utajua kabisa lakini kama ikija hapa kwenye swali letu B ambalo ni hii hapa, herufi gani? Dhwadi. Kwa hiyo kama ni dhwadi unaangalia katika hizi herufi zako zote ambazo ni hizi hapa, ambayo B. Kwa hiyo itakuja herufi alifu tumeshachambua, B tumeshachambua. Kwa hiyo zikikamilika zote ndio tutaangalia sasa kwa kuchambua kwamba hii maana yake, hii maana yake, maana yake, hii mtu unamuorozeshea, unampa majibu yake. Kwa mwanafunzi wangu, kwa hapa na kutakia siku njema, tuangalie katika somo lijalo.